Bondia Hassan Mwakinyo ametoa ufafanuzi kwa kile ambacho wengi wanakifikiria kwamba anataka kupigana na bondia Twaha Kiduku kwa kuwa bondia huyo kutoka mkoani Morogoro ameshuka kiwango. Sasa kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ametoa maoni kwa kuandika, Wasena natukanwa sana DM kuwa nimemtaka msena wa watu kwa kuwa ameonekana ameshuka kiwango kwa siku za hivi karibuni, lakini pia nimemsikia Edo Kumwembe akiongelea kuwa labda nimekuwa nikimhofia. Cha kuwakumbusha tu ni kuwa nyinyi ndio mumechelewa kujua kuwa uwezo wa msena wenu unafanya kazi pale akikutana na wapiganaji wa mfumo wake tu. Hajashuka kiwango kiasi cha kuonekana ni dhaifu, ila aina ya wapiganaji anaokutana nao sasa ni standard quality ya dunia, boxing skills, lengi, IQ. Hawafanyi boxing ya kushindana, ndio maana mnaona ameshuka, lakini sio kweli. Mimi ni mmoja kati ya wapiganaji, sirudii mfumo wa kupigana. Tofauti ya mimi na hao, naweza kufanya vyote, I can boxing, I can fight, halafu naweza kukita ile kinoma noma. Ikiwa utapenda tuonyeshane nani amenyonya vizuri kifua cha mama yake, all on all. Mnisamee washabiki mliokwazika na taarifa hii isiyo rasmi, ila ningependa mjue ya kuwa sihofii kitu na sina mategemeo ya juu ya nilichosema, ila kama hiyo itatokea basi itakuwa ni biashara ya kweli kweli na ndio itakuwa fight yake ya mwisho kucheza ngumi. Tafadhali sitegemei kupokea simu ya promota akianza na ofa ya neno gari. This from CEO of Mogadishu, bila kusahau Januari 27 familia Mogadishu wote tutakuwa visiwani kwa Ali Hassan Mwinyi. I can wait. Akiandika hivyo bondia Hassan Mwakinyo. Sasa kutokana na kile ambacho amekiandika, watu mbalimbali wametoa maoni yao. Nimemuona hapa Salama J akiandika vialama vya kucheka na Hassan Mwakinyo akimjibu kivumbi leo na kuweka vialama vya kucheka. Zombie TZ akasema kwamba hawachelei kuja na ofa ya IST wapaka piko, wakiweka na vialama vya kucheka. Hamis wa BSS akisema kwamba tunakita kweli kweli, always utabaki kuwa king, akiandika hivyo. Timu Mwakinyo tuweke like pale, akiandika official Gabriel Mush. Zola 255 akiweka vialama vya kunyanyua mikono juu na kuandika champion, na Hassan Mwakinyo akimjibu kwa kuweka alama kucheka na kujibu Zola D mnyama. Fundi miguu akisema kwamba timu Mwakinyo tuweke like pale. Kuna huu ujumbe ambao amemwandikia Bega Junior. Bega Junior amemwandikia ujumbe wa Hassan Mwakinyo ambao Hassan Mwakinyo amekuja kujibu. Bega Junior amesema kwamba nauweka Morogoro pembeni, mimi binafsi Twaha alikuwa mwalimu wangu. Sasa ninaposema ameshuka kiwango sio kama namponda, bali Twaha ameacha mfumo wake wa mazoezi ya kazi kazi. Maana Twaha alikuwa akitoka DDC kwa mwalimu wake moja kwa moja alikuwa anakuja Kingston Dojo lake, yeye ndo alikuwa mwalimu. Hapo ndo kilikuwa kinawaka, sio poa. Sasa tangu wapate jina ameacha mfumo wake wa Mako Dinda, Mako Stamina. So Mwakinyo, mi nadhani Fadhili Majiha atakuwa bondia bora wa kucheza na wewe, hata Salim Tango pia. Huo ni ujumbe ambao umeandika Bega Junior, na Hassan Mwakinyo amekuja kumjibu Bega Junior ambapo ameandika Fadhili Majiha ni bondia mzuri sana, lakini uwezo wake ni wa chini mno. Lakini mbali na hayo hakuna sababu ya kila bondia mzuri wa Tanzania nicheze naye mimi. Nilitaka kutoa dawa kwa huyu bondia wa mtandao ambaye jina alilokuwa nalo halifanani na uwezo wake. Hivyo ndicho alichokiandika bondia Hassan Mwakinyo kwamba Fadhili Majiha ni bondia mzuri sana, lakini uwezo wake ni wa chini mno. Lakini mbali na hayo hakuna sababu ya kila bondia mzuri wa Tanzania nicheze naye. Mimi nilitaka kutoa dawa kwa huyu bondia wa mitandao ambaye jina alilokuwa nalo alifanani na uwezo wake. Mwakinyo. Beka Junior keja akamwambia tena, da, kweli umempania mwalimu wangu, lakini achana naye, ameshuka sana, hautopata burudani nzuri. Naamini atamfuata Cheka alipo, atakuwa mwisho wake. Kweli Mi ninachokubali wewe unapiga ngumi zote, kati zako zinaonekana, so akikubali pambano tamaa ya pesa itamponza. Akimwambia hivyo Beka Junior huyo. Sasa nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekizungumza bondia Hassan Mwakinyo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, kupitia kile ambacho amekiandika? Lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii na kujadiliana katika sehemu comment hapo chini ili kuweza kupata taarifa nyingi zaidi.
Huyu bondia umemwona huyu? Huyu anaitwa Samson Maisha, ni wa Mbeya. Nilipigana naye wakati nina miaka 18 nafikiri, nilikuwa mdogo sana. Ndio boxer peke yake ambapo ilivyoandaliwa pambano Tanga, mji mzima waliumwa na matumbo kutokana na muonekano wake anaonekana hapa. Lakini nilipigana kiume na niliweza kushinda ile pambano kwa technique knockout round ya pili. Kwa hivyo pia niiweke wazi ambao wanafikiri yule dada yao kule Morogoro wakafikiri kama labda nitakuwa na hofia maboksa wenye miili mikubwa. Kinachonipa hamasa zaidi ni zile piku anazozipaka, kwa sababu marehemu Bi Fatuma mama yangu walikuwa ni kungwi, anawafundisha mabibi harusi. Kwa hiyo nimezoea zaidi kuona piku nikiwa nyumbani. Kwa hivyo mapromota wakitokea nao kama ni swala wana interest nalo, basi inshallah tuendeleeni kuvuta uradi, tumswalie sana Mtume. Nafikiri ni jambo dogo sana. Asante. Nafikiri kuna kitu nilisahau kusema, na hii nafikiri ni kutokana na swali alilokuwa ameuliza yule bwana mwenye kipara pale aliyokuwa amevaa miwani kuhusiana kwamba tunapokuwa tunafanya eventi kunakuwa hakuna mikataba au mikataba inasainiwa na watu wengine au vipi. Swali lake lilikuwa la utata sana, na lilikuwa na utata kwa sababu sijaelewa kwa nini ameuliza vile. Mimi binafsi napenda kushukuru watu wote ambao wana matumaini zaidi na mimi. Nashukuru Peak Time pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na watu wake ambao wamekuja kwa dhamira kwamba tunaenda kuonana na Mwakinyo na kuhakikisha tunafanikisha hili swala. Kilichotokea kikafanya pambano letu lililopita kutotokea ni baina ya makubaliano kwenda kinyume kati yangu na promoter, lakini haimaanishi hiyo mimi ni tabia yangu kuharibu mapambano, haimaanishi hiyo imeniingiza kwenye ugomvi au na mtafaruku mkubwa na mzee Karigo. Hilo naombeni nilikanushe mbele ya hadhara kwamba tulishindwana kibiashara, lakini mimi ni mtoto wa Kiislamu na nimelelewa, na katika namna yoyote ile sipaswi kuwa na ushindani na mzee Karigo, na hawezi kuwa adui yangu katika namna yoyote ile kama ambavyo naona mnalipublish hili jambo. Tulishindwana katika maslahi ya kazi, nafikiri ni sehemu ya maisha. Kwa hivyo niweke wazi kwamba mimi sina ugomvi na mzee Karigo, na kama kuna kauli yoyote niliongea ya mtoto kumkosea adabu mtu mzima na ikamkwaza yeye pamoja na watu wote ambao wameshirikiana naye katika kufanikisha lile jambo na ikashindikana, mnisamehe. Mimi ni kijana, ni mtoto, nimeteleza, lakini mimi sina ugomvi. Sabah Salum anasema utulize wako moyo, mimi si mgomvi wako. Kwa hiyo lile ni swala la biashara, tulishindwa kwenda kibiashara, lakini haimaanishi mimi na wewe tuko katika vita vya kiuchumi au ni ugomvi mgomvi wangu.